Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Na hii bwana ni kuhusiana na swala zima ambalo limehappen katika show ambayo ameifanya kule Eldoret maeneo ya Kenya. Nadhani unakumbuka kabisa kwamba Harmonize alikuwa na show back to back. Kwanza kabisa alifanya show kabambe ambayo ilifanyika kule Zanzibar mnamo siku ya Jumamosi, siku ya juzi. Na show hiyo kiukweli ilikuwa ni moja kati ya show bora sana ambazo Harmonize ameshawahi kufanya, japokuwa kuna watu still wamecriticize kwamba alikuwa amevaa kikaptula kifupi na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini still vibe ilikuwa ni la hali ya juu, na katika vitu ambavyo ameshawahi kuvifanya vikubwa Harmonize, ile pia ilikuwa ni moja kati ya show bomba sana, ukiachana na ile ya Las Vegas ambayo aliendaga kufanya kule Marekani. So hii hapa nayo pia ni moja kati ya show kali sana ambayo inaweza ikaingia katika list ya show kama tatu hivi kali kuliko ambazo Harmonize ameshawahi kufanya. Kisha kufanya show Sudan Kusini, kisha kufanya show Las Vegas Marekani, na show nyingine unaweza kusema hii hapa ambayo ameifanya pale Zanzibar katika party ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Full Moon Party. Sasa ni kwamba Harmonize bwana amefanya balaa sana siku hiyo Zanzibar pale siku ya Jumamosi, na baada ya kutoka pale moja kwa moja ni kwamba ile ilionyesha kabisa kwamba jinsi gani Harmonize anakubalika kupitiliza hapa Tanzania bara mpaka visiwani, na kuonyesha kwamba sio tu bara na visiwani, basi Harmonize alikuwa anataka tu kuprove pia kwamba anaweza pia akafanya hivyo almost Afrika Mashariki nzima. Sasa ameenda Kenya kwenda pia kufanya show kule maeneo ya Eldoret, na alichukua private jet. Yani jamaa bwana siku hizi anasafiri kwa kutumia private jet, yani ndege binafsi ambayo ni ndege hizi za kukodi, yeye pamoja na timu yake akiwemo mabouncer pamoja na watu wake wale wakina content manager kama wakina Sam Chaupole na wengine kibao, walipanda private jet kutoka hapo Zanzibar mpaka Eldoret kule Kenya. Na katika show ya Eldoret bwana, of course the same thing applies, yani kitu ambacho amekifanya Zanzibar ndio hicho hicho tena kimeenda kutokea kule Kenya, kwamba show pia ilijaa, lakini sio tu kwamba kujaa, kuna kitu ambacho Harmonize amekifanya ambacho kime take over the internet na ni moja kati ya story ambazo zimezungumzwa sana huko mitandaoni siku hii ya leo. Nikaona nikuletee pia tuweze kulijadili au uweze kufahamu hasa ni nini exactly ambacho Harmonize amekifanya kule Eldoret Kenya, ambapo kimesababisha show hiyo izungumziwe kupitiliza. Ni kwamba nadhani unafahamu kwamba mtu mzima Diamond Platinumz bwana, kuna ngoma ambayo aliifanya mwaka huu kama sikosei, kama sio mwaka huu basi ni mwaka jana, na ni ngoma fulani hivi ya mapiano ambayo ilikuwepo nadhani katika ile EP yake ya 4, ngoma ambayo amefanya na Wasauzi wa kina Ntoshi Gazi mule ndani pamoja na watu wengine kibao. Lakini ngoma ile bwana, kuna sehemu alikuwa anawaambia ameimba, alafu unasema kusema kwamba Simba we wanna party, Foka we wanna party, alifanya yeye vocalist Ntoshi Gazi na watu wengine kibao kutoka South Africa. So kile kisehemu imekuwa ni kama iconic flow ambayo imetake over ile ngoma yote. Na ile ndo sehemu ambayo hata Diamond mwenyewe akiwa na perform huwaga anatumia ku hype crowd ambayo imekuja kuhudhuria show hiyo. So kile kipande bwana amepita nacho Harmonize kule Eldoret Kenya, na ameimba vile vile, yeye sema amebadilisha tu jina, maana yeye Diamond huwaga anasema kwamba Foka we wanna party, alafu anarudia tena anasema kwamba Simba we wanna party. Sasa kule Harmonize yeye amepita nacho, alafu akasema kwamba Konde we wanna party, na watu pale Kenya bwana walikuwa na vibe nacho kama kawaida, like nobody's business. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na hii ni issue ambayo imetrend sana huko mitandaoni. Watu wamekuwa wanajiuliza kwamba imekuwaje Harmonize bwana ameamua kutumia kionjo katika cha ngoma ya Harmonize ya Diamond Platinumz katika show yake kule Kenya. Hebu sikiliza kwanza hapa kidogo.
Konde, we wanna party. One more time, sing. One more time, sing.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekifanya, kitu ambacho watu wengi sana wameshangaa kuona kwamba imekuwaje Harmonize ametumia catchphrase ya Diamond Platinumz katika show yake kule Kenya. Na wakati huo huo Diamond naye pia baada ya Harmonize kutoka Zanzibar, Diamond naye pia alikuwa na show Zanzibar siku iliyofuata, ni siku ya Jumapili, siku ya jana yani. Na show ya Diamond kiukweli vibe ilikuwa nzuri kihivyo kama the way Harmonize anavyofanya katika show hizi mbili back to back. Nitakuelezea hilo katika video inayofuata, lakini sasa hivi hapa ni kitu ambacho tunataka tuzungumze zaidi ni kuhusiana na issue ya Harmonize kutumia catchphrase ya Diamond Platinumz.
Konde, we wanna party. One more time, sing. One more time, sing. Konde, we wanna party.
Yeah, So hicho ndio kitu ambacho kimetokea huko Eldoret, na yeye mwenyewe pia Harmonize bwana ameposti kiuchokozi kweli kweli, ameposti hicho kipande tu kupitia ukurasa wake wa Instagram, afa kaandika pale sold out Eldoret Nairobi tarehe 17 Disemba. Ina maana kwamba hiyo ilikuwa ni Eldoret ameifanya show hiyo ya tarehe, ilikuwa ni tarehe hii, ilikuwa ni jana tu tarehe 11 ya Disemba, lakini Nairobi pia anaenda tena kufanya show nyingine ambayo itafanyika tarehe 17 mwezi huu Disemba, lakini tarehe 25 itakuwa ni siku ya Christmas ambapo Harmonize ataperform Dar es Salaam. So ni kwamba mambo bwana amekuwa ni moto, na hii issue bwana imetake over the internet almost kila sehemu watu wameposti hiyo. Kwa mfano kuna jamaa hapa pia ameposti akasema kwamba bwana mwanamuziki, amesema kwamba mwanamuziki namba moja. Yeah, anasema kwamba mwanamuziki namba moja anawaimbisha wa Zanzibar. Kuna jamaa alienda hapo na machawa kibao na bado akashindwa, show ikabuma, akarudi kimya kimya tu, ila tunampa moyo aendelee kupambana. The same thing applies pia Kenya, Eldoret, ametumia mpaka kionjo chake na watu wamevibe nacho. So kuna posti hapa ya moja kati ya masapota wa Harmonize ameposti hiyo, amesema kwamba bwana, show aliyofanya Harmonize kule Kenya siku ya jana ukilinganisha na show ambayo amefanya Diamond Zanzibar, naona watu walichoka hata kuitikia vionjo ambavyo Diamond alikuwa akiimba. Bwana amesema hivyo kwa sababu of course Diamond alikuwa anaimba wimbo fulani hivi ambao aliimba na Zuchu, watu kidogo hawakuwa na vibe kihivyo, tofauti na Harmonize the way alivyokuwa akifanya. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna jamaa hapa anaitwa Ayubu Ali Janja anasema kwamba alafu pia ujue kwamba Diamond anakucheka sana wewe kumshindanisha na Harmonize. Mtu aliyemfundisha mziki alikuwa analia akishikwa mkono pia, hebu angalia baada ya kujitegemea anafanya nini cha maana. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema jamaa akachoka du. Huyu amekuja amenaona amekuja kama vile kumkandia Diamond hapa kama sosei. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Jack Platinumz anasema kwamba bwana wewe unatuliza. Okay, huyu jamaa amekuja hapa amedondosha matusi. Kuna mtu amesema sasa mbona kwa Mondi umemute sound. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Kenny Victoria anasema kwamba bwana anasema kwamba jamaa akapotea kweli kweli sasa hivi. Kuna mtu hapa anaitwa Masha Love amekuja amesema kwamba bwana, yani wewe kweli umemuandama huyo kijana. Kuna jamaa hapa anaitwa Junior Ausi anasema kwamba bwana, tatizo unalipwa pesa ndogo sana. Kajala wewe kutaka kushindanisha panya na simba. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba sijui ninachocheka ni nini, lakini hizi show kweli zina tofauti kubwa sana. Kuna mtu hapa anaitwa Celestine Paul anasema kwamba wewe naye umeanza kumkandia Diamond kiasi hiki. So kuna mashabiki wa Diamond wanaona kama vile Diamond anakandiwa, lakini ukiangalia tu vibe la show hizi mbili utaona kabisa kwamba show ambayo aliifanya Harmonize kule Zanzibar ilikuwa na vibe zaidi kuliko show ambayo Diamond ameifanya, na ukizingatia kwamba show ambayo amefanya Diamond ilikuwa ni show ya bure, lakini watu walikuwa wako very low. Lakini kwa upande wa Kenya pia the same thing applies. Je, ukiwa kama mdau wewe unazungumziaje hii issue na unazungumziaje swala zima la Harmonize kutumia kionjo cha wimbo wa Diamond Platinumz katika show yake kule Eldoret, Kenya? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.